Karibu sana mtazamaji katika kipindi hichi cha magazeti ya asubuhi ya leo. Natumaini kabisa wewe ni mzima wa afya. Ikiwa leo ni Septemba 2, 2025, kwa nami Pendo Godson. Karibu sana. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kwamba polisi ukisalimisha silaha ukamatwi tutakusamehe. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia uzinduzi mwendokasi Mbagala wa kwama, soma katika ukurasa namba 3. Wagombea urais wagawana nchi tisa, wasuka mikakati ya ushindi kuzinasa kura milioni 17.58 katika mikoa 11. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Kasi watoto kumeza vitu hatarishi yashtua, baadhi ya vitu hivyo sarafu, punje za karanga, pini, hereni, betri na zipu. Soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia rufani 33 za tua INEC wagombea waenguliwa. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Daktari Nchimbi, kwa sababu hizi chagueni CCM. Hapa Samia, watoto yatima wamwombea dua Rais Samia. Lakini pia uwekezaji wa Samia wainua taasisi za Ocean Road Africa. Katika gazeti hili la Uelekeo limeandika hivyo. Gazeti la Majira anasema kwamba viwanda vidogo vidogo kujengwa kila kona nchini, soma katika ukurasa namba 3. NFRA yaendelea kununua mahindi Ruvuma, soma katika ukurasa namba 8. Kim akagua kiwanda cha silaha kabla ya ziara China, soma katika ukurasa namba 19. Siku tano za kampeni, Daktari Samia hakamatiki, afanya mikutano 10 ya kampeni yenye mafuriko ya watu. Daktari Nchimbi azidi kuchanja mbuga, wapinzani kama wamsomea vile, soma katika ukurasa namba 4. Tanzania yapongezwa kwa kupigania uhuru wa Afrika, soma katika ukurasa namba 4. Maofisa mipango miji watakiwa kutekeleza majukumu kwa weledi, soma katika ukurasa namba 3. Lakini vigogo nchini washiriki mkutano wa kimataifa Fiji, soma katika ukurasa namba 4. Taifa Tanzania, CCM yatangaza kanda 11 za ushindi, Daktari Mpango na Daktari Bashiru kuongoza Dodoma, Singida na Tabora. Wasira awataka wana CCM kusahau mchakato wa kupata wagombea, soma katika ukurasa namba 2. ACT Wazalendo kusimamisha wagombea ubunge 11 Moro, soma katika ukurasa namba 4. Yatima wamwombea dua Daktari Samia, katika gazeti hili pia limeandika habari hiyo. Gazeti la Jamhuri hapa anasema kwamba Samia amejipanga, amejipanga, Samia amejipanga, lakini ACT tumechezewa rafu ya ahidi kupambana mahakamani kutafuta haki ya mgombea urais, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia katika gazeti hili hili anasema kwamba Daktari Hussein Mwinyi, tukifanya hivi Wazanzibar watatuunga mkono, soma katika ukurasa namba 14. Dira ya Mtanzania, mbivu mbichi Mpina kuwania urais kujulikana kesho. Lakini polisi yatangaza msamaha wanaomiliki silaha haramu ni hadi Oktoba 31 mwaka huu, wahusika wahimizwa kuzisalimisha, soma katika ukurasa namba 3. Watoto yatima wamwombea dua Rais Samia. Lakini pia Chaumma yaahidi Tanzania ya asali na maziwa, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la mwisho hapa, gazeti la Mwananchi anasema kwamba kero za wananchi kwa wasaka urais, wataka wagombea kutoa majawabu wanapokwenda kuwaomba kura, watoa angalizo wagombea watembea na mambo matano, CCM yabebeshwa mzigo, ukurasa namba 4. Sababu za wanawake kuwa vinara wa mikopo, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pazia la urais Zanzibar lafungwa na utitiri wa ahadi, soma katika ukurasa namba 2. Wakazi wa Dar sasa wakerwa ahadi hewa za UDART, soma katika ukurasa huu hapa namba 6. Wakazi wa Dar wakerwa na ahadi za UDART katika ukurasa namba 6 utapata taarifa zaidi ambazo zimeandikwa. Sina la ziada katika magazeti, ni machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Nunua nakala yako upitie kwa undani zaidi taarifa hizi za habari. Ulikuwa nami Pendo Godson, nikutakie asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.